Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa ulioitoa hapo awali kuhusiana na kijana shujaa ndugu Majaliwa Jackson, nilikuwa naomba utoe mwongozo kama haitokuwa jambo zuri sana endapo bunge lako ukalielekeza likaazimia kukubali tuchange shilingi 50,000 50,000 kutoka kwenye posho yetu ya siku ya leo ya kikao ili tuweze kumpa kama ishara na alama ya kutambua mchango wake mkubwa na ujasiri aliyouonesha kwenye kuokoa maisha ya ndugu zetu wahanga wa ajali ya Precision Air iliyotokea wiki iliyopita. Naomba Mheshimiwa Spika utoe mwongozo wako kuhusu jambo hili.
Na mimi nilisimama kuhusu mwongozo, nilisimama na mimi hukuniona Mheshimiwa.
Haya, nitakupa nafasi. Waheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso kwa kutumia kanuni ya 76 akiomba mwongozo kuhusiana na majibu yaliyotolewa kwa swali lake namba 149 kwamba majibu yaliyotolewa hayaridhishi kwa sababu yalikuwa ni majibu ya swali la msingi, nami niliyasoma hapa mbele. Swali lililoulizwa lilikuwa linahusu vikingaradi ama kikingaradi, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri majibu yake yameeleza kuhusu mipango ama kazi ambayo serikali huwa inafanya miundombinu ya nishati ikipata athari hizo za radi. Kwa hivyo mwongozo wangu ni kwamba swali hilo litaulizwa upya katika bunge lijalo na serikali italeta majibu. Kwa hiyo huo ndio mwongozo wangu. Mheshimiwa Kigwangalla anasema anaomba mwongozo kwa kutumia kanuni ya 76. Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 76 huwa inataka kwanza jambo liwe limetokea mapema hapa bungeni, kwa hivyo ni sawa. Lakini la pili, unataka kujua kama hilo jambo ni sawa sawa au sio sawa sawa. Sasa hapa jambo la michango halijajitokeza, kwa hiyo huwezi kuniuliza mimi nitoe mwongozo kwenye hoja hiyo. Mheshimiwa Kigwangalla kwa kutumia kanuni zetu, kama alikuwa anakusudia kufanya hicho alichokifanya, alipaswa atoe hoja, waheshimiwa wabunge muunge mkono, alafu tuendelee. Sasa kwa sababu hajafanya hivyo, na mimi kaniomba mwongozo kwenye jambo hili. Mwongozo wangu ni kwamba kwa sababu kijana yuko hapa bungeni, wote mmemuona, wote mmempigia mkono, wahudumu wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa atakuwa akizungumza, watapita huko kwenye madawati yenu, toeni michango apewe kijana wetu hapo, litakuwa ni jambo la heri. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Francis Mtinga akisema na yeye alikuwa amesimama kabla. Tutamaliza na huyo ili wasianze kuamka wengine tena. Mheshimiwa Francis.
Mheshimiwa Spika, natumia kanuni ya 76. Wakati ukimpongeza kijana Majaliwa, ulimpongeza pia mama yake mzazi. Tunaomba mwongozo kwa kuwa hukumpongeza baba yake, jambo hili linatupa shida sana.
Waheshimiwa wabunge, mimi nitatoa Waheshimiwa wabunge, nitatoa nafasi kwa Mheshimiwa Francis Mtinga, yeye kama kauona mchango wa baba yake, yeye ampongeze huyo baba yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtinga, nakupa dakika moja, mpongeze baba yake kijana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Naomba kwa niaba ya wabunge na bunge lako nimpongeze.
Ngoja. Mheshimiwa Mtinga, subiri kwanza. Anayeruhusiwa kwa niaba ya bunge ni spika. Wewe binafsi kama mbunge mpongeze baba yake kijana, sio kwa niaba ya wabunge.
Mheshimiwa Spika, nishukuru. Naomba nimpongeze sana baba yake na kijana Majaliwa kwa malezi mazuri ambayo amempatia kijana.
Na kumfanya kuwa shupavu sana.
Haya, dakika yako imeisha.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Taarifa. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, haya mambo mengine yanaweza kujadiliwa nje ya hapa, lakini nafikiri hili jambo liko dhahiri shahiri, wala halihitaji maelezo ya kwenda kutafuta sijui wapi ambapo pamejificha. Na kijana hana fursa humu ndani ya kueleza, lakini pia hata mimi namshauri yeye aendelee na utulivu akafanye hayo ambayo amepewa fursa ya kuyafanya, wala yeye asiingie hapo katikati ya wazazi hao wawili. Mimi nimempongeza mama yake kwa sababu maalum. Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Nimesema hivi, nimempongeza mama yake kwa sababu maalum. Na habari ya baba ameshapongezwa na mheshimiwa mbunge wa Mkalama. Kwa hiyo tusije tukachanganya mambo hapa. Bunge limempongeza mama.
Mwongozo wa Spika.
Asante sana.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Getere, nilishasema mwongozo wa Mheshimiwa Mtinga
Jambo maalum, jambo maalum Mheshimiwa Spika. Jambo maalum.
Halihusu jambo hili.
Sawa.
Usiseme sawa, halihusu jambo hili. Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika, kwa namna ambavyo tulikuwa tunahitaji huyu kijana aje hapa, sisi tuko tayari tukutoa tamko hela zetu zikatwe kule ili apewe, kwa sababu kwa stahili atapewa vizuri.
Hujatoa hoja na haijaungwa mkono.
Asalamu alaykum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.